Ay. GWAA Gwaash.
Yes, I am.
Kabisa kabisa.
Unasemaje?
Ukoje?
Wa kwanza hujaniita bash na ni birthday mate. We are born in April Fools, man.
Bash itakuwa. Wapi kelele kwanza ya Monsta?
Kong, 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 kong.
Wapi kelele ya Monsta? Password. Wapi kelele ya Gwaash?
Password. Pam, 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 pam.
Password. Kabisa kabisa kabisa. Wabebe! Wabebe!
Skilo.
Skilo. Wabebe wasikie.
Gwaash, Gwaash.
Kabisa kabisa. Karibuni sana hapa hivi kwenye 10 over 10.
Asante sana.
Imekuwa muda sana Gwaash.
Niambie.
Uko sawa?
Mi niko salama.
Kila kitu ko fresh.
Kila kitu iko fresh.
Niambie kwanza, kuna of course umefanya before umefanya Big Belly, ile the one that tutaenda kuimba leo. Umewahi fanya kazi tena na Monsta tena before that thing? Yeah man, tuambie yani mlipatana wapi na Monsta?
Monsta ni MC wangu. Tena brother yake ni DJ wangu. So tunakuanga kila siku pamoja. Show zote zenye tunaendanga tuko kimo.
Pamoja.
Yeah, man.
So Monsta alikuwa naimba.
Yes.
One mjamaa mwenye amekuwa tangu enzi za Abbas.
Yeah man.
Na amekuwa kufanya ngoma hadi na Abbas. Unaweza enda umuone pale ngoma inaitwa Kariobangi South.
Yeah.
Utamuona.
Yes, my lord.
So he's a good friend of mine. He's my MC. His brother is my DJ.
Yes. So that's the connection. All right, now Monsta, wewe mwenyewe yani of course kuna ngoma Big Belly, tuambie how that song came through.
Ngoja kwanza.
Nimengoja.
Woni Gwaash ameanza kulea dread.
Ah, by the way man. Yeah man.
Ashaingia Rasta family.
Ras Gwaash.
Yeah.
Kabisa sana.
Yeah, man.
Yeah, tuambie juu ya Big Belly.
Okay, kuna ngoma mingi tumefanya by the way.
Yes, that's true. Yes.
Sasa hii Big Belly ni one of them. Sasa hiyo ndio tulipremia and everything. Wacha nikuambie siri.
Niambie.
Si siri anymore. Ngoma ilianza kutengenezwa hapo kutoka beat hadi lyrics mpaka kila kitu, alafu video tukaifanya baadaye. Lakini si waga tunaingia studio na Gwaash, unaandika muziki saa hiyo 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 na mna record saa hiyo hiyo, alafu inakuwa a big tune, au sio?
Yeah man.
Yeah.
Hapo sawa. Gwaash, nini ilikuwa inspiration ya Big Belly?
Big Belly ni majamaa tu kaa sisi.
Yeah man.
Unajua before nitoe ngoma najifeel kwanza. Willis pia una big belly.
Yeah man. One pack baby.
Yeah. Watu wasiseme ati watu unajua shida wa Kenya. Ukikonda we ni mgonjwa.
Ukinona.
Ukinona unakula sana. Unadai nini? Wakenya mnadai nini?
Wanadai password.
Sielewi, sielewi. Unaona, sasa hii ni ngoma tu ya kujifeel.
Yeah.
Hata kama ni mjamzito una big belly unafurahia.
Kitambi,
Si wenye si tuko wakubwa kidogo tunafurahia. Na nasemanga, unajua kuna siku nilikuwa Koroga Fest.
Yeah.
Kuna mjamaa alikuwa ananiambia we ni mnono hadi huwezi pumua.
Mbaya sana.
Nikajiuliza kwanza, nikaenda nikaangalia huyu mjamaa ni nani, nikaona tu ni mzee fulani hadi nikashangaa, si kweli tunaongea,
Same language. Yeah.
we ni mtu mzee, shughulika na mambo yako, unaona. Lakini hii ni ngoma tu ya kujibamba.
Kabisa.
Big Belly Anthem.
some feel good music.
Yeah.
Feel good music, au sio?
Feel good music. Hapo sawa.
Nilikuambia kitambi na mimba zote ni bidii ya mwanaume, au sio?
What?
Let's go.
Lakini mimba pia mwanamke lazima atoe something. All right. All right. So, all right, we want to hear the brand new song, Edo Big Belly. Shout out to you. And also, by the way, stop body shaming. Yenye wale watu. All right. The Click KE.
Yes, sir.
Password. Ladies and gentlemen, Gwaash and Monsta.
Password music. Relate to.
Aya.